Kabla hatujapata mafunzo, tulikuwa tukipata hela tunaiandika tu kwenye daftari kama mazoea tu, maana ulikuwa ukipewa uhasibu wanakuelekeza tu kwamba fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano hata kuandika hiyo cheki nilikuwa sijawahi toka nianze kazi.
Fedha zinapokwenda moja kwa moja kwenye facilities zinahitaji usimamizi wa kitaalamu, zifate taratibu zote za usimamizi wa fedha. Sasa kuna wataalamu walioko kwenye facilities ambao unakuta kwamba hawana utaalamu wa namna ya kumanage hizo fedha.
Fedha zilikuwa zikifika kwenye ngazi ya halmashauri, baadhi zinaweza zikafika pia moja kwa moja zikaenda kwenye ngazi ya mtoa huduma. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, zile halmashauri walikuwa wanaripoti fedha walizopeleka kwenye vituo, lakini kulikuwa hakuna mrejesho katika zile fedha zilizopelekwa kwenye vituo, ni kiasi gani kituo kimetumia na ni kiasi gani labda kituo kinacho kwenye bank account. Kwa mwisho wa siku ikawa mahesabu yanayofungwa kwenye halmashauri hayako kamili. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo TAMISEMI kupitia ile idara yake ya fedha kwenye serikali za mitaa, tukashirikiana nao sasa kujadili hili swala, tukaona kwamba ni vyema tukaja na utaratibu ambao utakuwa rasmi kwenye sekta zote, kwa maana kwamba elimu na afya kuwe na utaratibu mmoja ambao utakuwa unasimamia zile matumizi ya fedha kwenye zile ngazi ya mtoa huduma. Kwa hiyo ndo hapo ambapo tulianza mchakato kwa kuandaa hii FFARS.
Mfumo huu umekuja kuongeza kile ambacho mnatakiwa kukifanya baada ya kufuata zile kanuni, sheria na taratibu za matumizi ya nini, ya fedha.
Haya mafunzo yamenisaidia sana. Ina maana nategemea utunzaji wangu wa hesabu zangu kwenye vitabu vyangu utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo hii itatuwezesha wakati wowote ule taarifa inapohitajika zitapatikana kiurahisi, tofauti na mwanzo.
Akili yangu ilikuwa tegemezi, unakuta kwamba kila kitu kikitokea nilifikiri ofisi ya DMO na mkurugenzi, lakini sasa ninajua, nimejifunza, ninaelewa namna ya kuweza kudhibiti mwenendo wa monitoring ya matumizi ya kituo.
Kuanzia mwaka 2017-18 ambao tunaanza sasa na tumekwisha kupata mafunzo, tutatunza kumbukumbu zetu vizuri na taarifa zetu zitakuwa nzuri na zitachangia halmashauri yetu kufanya vizuri katika ukaguzi wa kimahesabu.
Haya mafunzo yatasaidia sana kwa sababu kwanza mtu ameshapewa mafunzo na amefanya vizuri, amempa mkuu wa shule, wamempa na mhasibu. Na zile pesa zinapokuja kwa sasa hivi kumekuwa na uwazi mkubwa. Kwa hiyo pale kwenye msingi wa utawala bora kwa swala la uwazi sasa hivi limekuwa clear.
Tutashukuru kwa sababu kamati yetu ya afya tuliyochagua sisi wenyewe wananchi itakuwa inatupangia ni dawa zipi zinunuliwe na ambazo ni muhimu kwa wananchi. Sio zamani walipokuwa wananunua dawa nyingine zinamaliza muda wake ambao haziwezi kutumika.
Hapo awali kulikuwa kunatokea matatizo ya namna ya matumizi ya fedha mbalimbali katika vituo na zahanati na shule. Kwa mfano, tuna kesi ambazo zimepelekea mpaka baadhi ya watumishi kufukuzwa kazi. Kwa hiyo walikuwa hawajui namna ya kutumia na hawajapewa mafunzo yoyote ya namna ya kumanage zile fedha. Kwa hiyo walikuwa wanatumia vibaya. Hata katika level ya shule kabla hawajapata mafunzo mwanzoni tulipata changamoto walipoanza kuingiziwa moja kwa moja zile fedha. Lakini baada ya mafunzo utaona kabisa kuna tofauti kwamba mtu anaelewa afanyaje na azimanage vipi zile fedha ili zitumike katika kile ambacho kinastahili. Faida nyingine ambayo wafadhili hawa au mpango unatusaidia ni kumaintain wale watumishi tulionao, kwamba sasa tuna uhakika kwamba wanaweza kufanya na tukawaamini.
Itaongeza ubora wa huduma kwa sababu fedha sasa zitatumika kama zilivyopangwa, tofauti na hapo awali ambapo hata kama mtu angetumia kinyume na mpango, baada ya kuwa na monitoring au mfumo fulani ambao ungetusaidia kumfanyia monitoring ya kuweza kujua alichokitekeleza kama ndicho kile alichokipanga.
Kwa mfumo huu nina uhakika kwamba hata wagonjwa wetu watabenefiti, watapata huduma ya ubora na haraka. Kwa hiyo tunawashukuru sana USAID kwa kutufadhili. Sisi tunakwenda kurequest right item ni right time.